Yesu asifiwe sana. Habari ya leo, naamini uko mzima, huna neno, naendelea salama. Mwendelezo wa ushuhuda. Wakati ule tulikuwa na ule Ethiopia, akaambiwa na huyo mzee, nenda anza kuosha curtain za madirisha. Akaanza kuosha hizo za rumu yao, maana rumu yao ilikuwa ni mbili. Rumu yao ni mbili, akaanza kuosha. Akaambiwa ukimaliza hiyo uende ukaoshe my glass, uoshe za my glass. Akasema sawa. Huyu mama alipotokea kazini akamkuta, akapita na mlango ya nyuma kwa sababu kulikuwa huyo mama bado hajafa, bado yuko hai. Akapita mlango ya nyuma aangalie mama anaendeleaje, kama bado ni mzima ama amepona. Sasa akapita akakuta ule msichana ameosha hizo makateni, amezianika huko nyuma. Akaja akaniambia kesho muoshe nyote curtains. Si mimi nilizoea kufanya kazi zangu kama punda, yaani nafanya mwenyewe tu, sisaidiwi na mtu. Basi asubuhi nikarauka na ngazi, nikaenda nikapanda nikashukisha zote za my class, nikateremsha huko chini. Nikamwambia huyo msichana, njoo tuoshe huku chini kwa sababu ile choo yenu ni ndogo, lakini choo yangu ni kubwa. Tukaenda, alipokuja akakuta mashine kubwa mpya ilikuwa imenunuliwa. Akasema tuoshe humu ndani. Nikamwambia hapana, haioshwi na mashine. Akanisurutisha tuoshe, kabidi nioshe, tuoshe sote. Hapo hiyo mashine iliharibikia hapo, lakini haikujulikana siku hiyo kama imeharibika, kwa sababu hiyo curtain ni mzito. Kwanza hiyo ya my class huko Riyadh, yani hiyo nyumba ya, yani tuseme kwa lugha ya kueleweka ni sitting room ya kina baba. Kuna dirisha moja iko na curtain imechanganywa mara nne, yani ni nzito, hata hiyo blanketi ni heri, ni nzito mno. Sasa hiyo tuliweka kwa ile mashine, nikasema isunguke tu kidogo. Nikamwambia hapana, hii haisungusungi na mashine. Akanisurutisha, nikakubali. Sasa kuna vitambaa vingine huwa zimeshonwa na embroidery machine, yaani hizi vitambaa vimeshonwa na uzi za kuchora maua, kuchorwa maua. Akaniambia hizi tuweka hapa, nikamwambia hapana, hizi tukiweka zitaharibika. Mimi nikaosha na mkono. Sasa tuliosha siku hiyo curtain nyingi sana. Huyo mama alipotoka kazini akapika chakula akaenda zake kulala. Na anajua mimi nimeshinda tangu asubuhi na chai tu peke yake na sandwich. Hata nilisema tangu siku hiyo mimi sitakula sandwich. Sandwich ni kamkate kingine ka round namna hii ambaye hata ukikula mbili huoni kama umekula kitu, ni kama bado tu uko na njaa. Nikasema mimi sitakula hiyo, hata heri nikule ile mkate ile kopos yao, maana ile kopos ina afadhali kuliko ile nini, ile sandwich. Sasa nilikuwa nimekula asubuhi sandwich moja na chai, tena ile chai ni ya rangi, hata si chai ya maziwa. Basi huyu msichana akaitwa huko kwa mama, aenda akambadilisha mama pampers, kwa sababu ile mama alipooza upande moja haendi chooni, afanye nini, ni abadilishwe pampers. Alafu kuna kitu cha mkojo aliwekewa kwa tumbo na daktari, huwa akikojoa inaingia kwenye hicho kitu. Sasa akienda choo anaenda kwa ile pampers anabadilishwa, akaambiwa akabadilisha, akaenda akabadilisha. Sasa huyu akapika chakula na akaenda zake kulala. Watoto wake walipotoka shule wakaja wakapakua chakula wakakula. Mimi nikashinda na njaa. Nikajiuliza, huyu mama anataka kuniua na njaa ama ni vipi? Yaani watoto wake wakati wametoka huko Jasani University wanasomba manguo nyingi, mimi nije nifue hizo nguo. Nikiwa nafua hataki kwanza, nikiwa hao watoto yeye kila Jumamosi ikifika lazima waende wakatembee. Sasa na hawa naye Jumamosi ikifika ndio wanafika hapa nyumbani. Sasa Siku moja walikuja wakanikuta niko hapa nyumbani, wakaniambia hizi nguo zetu tuoshe. Nikamwambia sawa. Sasa ile choo yao ndio kuna ile mashine ya kuosha. Nikaingia bafu nikaweka nguo hizo tops kwenye mashine, nikaanza kufua hizi za t-shirt na suruali kwa mkono. Mama huyo mara huyo akaingia, anaingia na kuanza kelele tayari, imekuwaje unatumia choo ya watoto wangu? Watoto wangu hata hawana uhuru wa kuingia chooni kwa sababu wewe umejaa humo ndani. Akaanza kelele, akapiga kelele, achana na hizo nguo, utasufua na mashine. Sasa mimi nilikuwa nafua hivyo kwa mkono ili niwanie niende nikalala, kwa sababu wameingia kama saa 3 ya usiku, na hizo nguo zinatakikana huo ukifua umalize, isilale umalize, ili asubuhi kama utang'ang'ana na kazi zingine, ukimaliza kazi uanze kufua hizo nguo. Basi mimi nikakasirika, nikashuka chini, hata sikusufua hizo nguo. Asubuhi yake nikaamka nikafua. Mara ya pili wakakuja, walipokuja Jumamosi ingine ya pili, mimi hizo nguo sikusufua, nilifua tu kidogo, hizo zingine nikasiacha zote, akina jeans sijui akina nini mazito mazito nikasiacha. Asubuhi nikasiraukia nikafua. Nilipomaliza kufua nikapeleka nikaanika huko kwa jua. Sasa ikifika saa 4 kama nimemaliza shughuli zangu ndio ninaanza kupika pasi. Sasa ilipofika saa 5 akatuma mtoto, nenda ukamwangalia anafanya nini huko chini. Maana kidogo ameniita, njoo nipatie kitu fulani, nampatia. Njoo nipatie kitu fulani, ananipatia, nampa, alafu nateremka. Akatuma mtoto, nenda ukapeleleza anafanya namna gani huko. Mtoto akaja, mimi sina habari kama amefuata nini. Akaniuliza, hii ni yangu? Ananiuliza nini jeans moja nilikuwa napika pasi hapo. Nikamwambia mimi sijui. Alafu akaondoka akaenda huko juu akamwambia mama yake, hiyo sio koi, yani anapika pasi. Sasa huyo mama ndio akatulia, hakuniitaita tena. Sasa Jumamosi ingine ilipofika walikuja hao watoto, nikafanya hivyo, nikaanika nguo kwa jua, nikapika pasi haraka haraka, nikamaliza, nikapeleka huko juu, nikasipanga hapo kwa kiti. Akakuja huyo mama akaangalia, hizi nguo kweli zimekauka hizi? Akazigusagusa akakuta zimekauka. Alikuwa anafikiri hazijakauka, aanza kunipigia tena kelele. Sasa ni kazi gani hii unafanyanga isiyopendeza? Wewe unafanya tu kazi isipendezi kabisa, hata nguo hazikauki vizuri. Akazikuta zimekauka na akashangaa zimekauka vipi hizo nguo? Kumbe mimi nilikuwa nimezianika huko chini. Sasa nje kwa jua. Sasa huyu Ethiopia aliporudi mara ya pili akatukuta tuko pale, akanikuta pale niko pale. Akaniuliza umekula? Nikamwambia mimi sijakula. Nimepanda huko juu nikakuta huyo mama amepika chakula imeiva, akaiacha hapo, amezima moto akaiacha hapo, ameenda zake kulala. Watoto wake wametoka shule wakajipakulia chakula wakala, wameenda zao kulala. Mimi ndio huyo nimebaki na njaa hivyo tu, si chakula mpaka saa hii. Akasema na huyu mama hata hana roho ya utu, kwa nini anafanya namna hii? Kamwambia tabia zake hizo. Maana kuna wakati mwingine alikuwa huyo mama tu bado ni mzima, alikuwa anaenda analeta chakula kutoka nje. Akileta chakula kutoka nje ni hao wale kwanza, wakimaliza kula ndio akupatie. Sasa siku moja nilikasirika sana, nilikuwa na njaa na njaa kali sana. Akaja, mimi niko pale, sijui nilikuwa nafanya nini. Akanunua chakula wakala hao kwa hiyo rumu upande huo mwingine, mimi nilikuwa niko upande huu. Wakala wakashiba, ndio baadaye akanipatia chakula nikala. Sasa ndio nikaanza kujuta moyoni mwangu, nikasema kama kweli mimi ningesikiliza neno la baba yangu aliyeniambia ya kuwa utaendelea na masomo ama utafanya kazi. Kama ningemwambia baba yangu nitaendelea na masomo, si baba yangu ingelikuwa amenifundisha, hata ningekuwa hata kama nimekuja nchi kama hizi ningekuja na makaratasi zangu na ningekuwa na kazi nzuri. Angalia sasa nimekuja na kazi za laana, Mtu anakusomea vile anataka, anakunyima chakula vile anataka, anakutumia kama punda, anafanya wewe kama huu mtu wa maana. Nikalia, nikaanza kusema Mungu, kumbe ule Muindonesia alikuwa akilia, hakukuwa analia bure. Ni shida kama hizi zenye mimi napata saa hii. Nilihuzunika sana, siwezi kupiga simu, siwezi kuongea na mhubiri yeyote, sina kanisa pale. Huko pasa hakuna kanisa ya mtu. Huko ni Allahu Akbar ndio kanisa, ndio kanisa. Yaani msikiti tu kila mahali. Hakuna kanisa ya mtu wala hakuna hata kitu inaitwa Biblia. Kwa sababu nilikuwa nimeenda na ile Biblia ndogo, nikawa natamani, nikauliza siku moja huyo mzee na ni huyo mama, nilimuuliza na hapa kuna Biblia kweli? Akaniambia hapa ndio moyo wa Uislamu. Kitu kinaitwa Biblia hakihusu hapa. Maana nilikuwa naulizia hivyo kwa sababu kuna hawa mashehe huwa ndio wanaruhusiwa kusoma Biblia peke yao na maimamu. Sasa nilikuwa nafikiria pengine kuna duka ambayo wananunua Biblia kwa sababu washindane na Wakristo, pengine nami naweza kupata Biblia. Kuna mwenzangu mmoja tulikuwa na yeye airport. Maana sisi wakati ya kuja kwangu tulikuwa tumekuja Wakenya 18. Tukafika, hata sikujua kama tumekuja Wakenya 18, lakini tulipofika baharini ikawa zote inabidi tulale. Tukapandishwa juu kila mtu peke yake. Tulipandishwa sisi watatu, wawili kutoka Mombasa na mimi mmoja kutoka Kenya. Tukapanda juu. Tulipopanda juu tukakuta Wakikuyu wengine wako huko juu pamoja na wengine kutoka upande wa Western huko, akina Wakisii na akina Wabaluya huko. Tukakutana huko juu. Sasa tulikuwa watu 18. Mmoja alikuwa amebeba Biblia yake ile kubwa ya Old Testament na New Testament, lakini ya Kiswahili. Sasa mimi sikubeba kwa sababu mimi nilikuwa nimebeba bagi ndogo na nguo tatu. Sasa ilikuwa imejaa tu tayari hiyo bagi, kwa hivyo ilikuwa haina nafasi ya kubeba Biblia. Nikatamani kuwa hizo nguo hata singebeba, ningebeba Biblia, lakini basi ilikuwa ni too late, nimechelewa, siwezi tena kubeba, siwezi tena kubeba habari ya Biblia. Ndio nikawa nauliza huyo mama kama ndapata Biblia. Akaniambia hapa ni moyo wa Uislamu. Unasikia Maka? Nikamwambia yeye. Maka ni mahali Ibrahim alijenga na mwanawe Ismail waliweka msingi. Ndio Waislamu saa hii wanafanyia mkutano yao hapo Maka. Na Madina unasikia? Nikamwambia yeye Madina nasikia. Madina ni mahali Muhammad alizikwa. Ilikuwaje? Nikamuuliza. Akasema Muhammad sijui maneno maneno ya watu, akakasirika, akaondoka Maka, akaenda akaishi huko Madina, ndiye alijenga huko mpaka akakufa huko Madina. Naye Madina imejengwa, unafikiri ni uzunguni ama nafikiri ni Ulaya, Ulaya mwingine mdogo umejengwa sana, lakini haujajengwa kama Maka. Maka ndiyo imejengwa kabisa kwa sababu inaitwa holy place. Akasema okay, sawa, kama hakuna Biblia hakuna neno. Basi tukaendelea na huyo mama, hali yake ndio hiyo ya kuninyima chakula, lakini kazi mpaka hawe mkali. Umefanya hiyo kazi, mbona ufanyi kazi ya kupendeza, uridhishi wewe kabisa? Mbona mimi nikikulipa pesa zako nakulipa na moyo safi, mbona wewe ufanyi kazi na moyo safi? Alafu sasa wale watoto wake naye hakuna mtu anaongea na wewe vizuri. Yaani mimi napokea kila mahali mabaya tu. Huyo mama hazungumzi vizuri, watoto yake hawazungumzi vizuri. Hata kale kadogo kalikuwa na miaka 6 kaongezeka nikiwa huko mpaka akafika mwaka 11. Basi alipofika huko mwaka 11 ndio amekuwa yeye naye kama amekuwa shetani, haongei vizuri. Anaweza tu kukaa huko juu anaitana, Rashid njoo, unaenda nifanyie hii, nifanyie hii, nifanyie hii, unamfanyia ukishuka, Rashid njoo. Sasa siku ingine huyo mama alikuwa anapika, mimi niko huko chini ninaosha nguo ya mtoto. Akaniita, mimi sikusikia. Mara ya pili akaniita nikasikia, nikaitika, hakusikia yeye. Akatuma, akaita watoto wake, hebu niitieni Rashid.
Sasa nyumba nzima wananiita ya Rashid, ya Rashid, ya Rashid. Nikaitika mpaka ikafika mahali siitiki. Nikapanda tu polepole nikaenda huko juu, nikawauliza what is the problem? Yani eish mixla. Nikawauliza kuna shida gani kwani? Mbona mnaniita namna hii? Hawakunijibu neno lolote. Waliondoka polepole wote wakarudi kwa rumu zao. Huyo mama akabaki hapo jikoni. Nikamfuata huyo mama nikamwambia wasemaje? Akasema nilikuwa nataka ulete mchele huko chini. Hii mchele yenye iko hapa imeisha na wewe hujaongeza. Na mimi huwa sitakingi huyo mama anitume hiyo mchele huko chini. Huwa nataka hiyo mchele kama imeisha niende mwenyewe huko chini, niende nikateke nipandishe juu. Lakini saa ile anakutuma mbio mbio, wewe yani saa yote unapumulia juu juu. Saa zingine unapumua mpaka unasikia hii unanuka damu, kwa sababu kupanda juu kushuka chini. Saa zingine unashuka na mzigo, saa zingine unapanda na mzigo. Sasa saa zingine unasikia kifua kimejaa inanuka damu. Sasa akanituma nikaenda nikachukua mchele nikamletea. Haya, osha hiyo hapo kwenye nimetengenezea kuku na Clorox. Sasa ile Clorox aniambii kama ni mbaya, anawacha tu nitumie vile vile nijuavyo, maana hii ni nyeupe kama maji, unaweza fikiri tu ni haina neno, kumbe ina affect. Nikaosha nikamaliza, nikarudi sasa tena huko chini kwenda kumalizia nguo za mtoto. Yeye akapika chakula kumaliza, akagawanya yao, akaenda akaketi chini akaanza kukula. Akitengeneza salata, hiyo salata hata wewe watamani, lakini huwezi kupewa. Sa wanakula hao wenyewe huko. Yaani kitu kile kizuri wewe hakupati, heri kitupwe. Kama kuna maziwa zingine ananunua hizo maziwa, sijui kama huwa anapigia chakula, sijui kama anafanya nini. Ni maziwa ya soa beans. Sasa maziwa hiyo anaweza kununua ikakaa hapo karibu mwaka mzima hajatumia, na ikikaa mwaka mzima huwa ni expire. Yeye anachukua anaitupa. Yaani kile kitu ambaye anaweza kuona hiki kinaweza kuharibika, ngoja nimpatie huyu akule. Heri ikiharibika kabisa achukue atupe. Saa zingine matunda hizo kama zimeletwa namna hiyo, hiyo matunda wamekula mpaka imewasinya, hata wasikii kukula tena. Anachukua anakuja anaweka kwa friji. Itakaa hapo kwa friji mpaka iharibike, aitupe. Lakini wewe kukwambia chukua ule ni haramu, si vizuri kabisa wewe ule. Sasa siku moja tulishangaa, alikuwa na asali kwa friji. Sasa akachukua ile asali kutoa ile liquid yake aweke kwenye sahani ili waanze kukula naye hizo kobosi zao. Aliona wadudu humo ndani. Akamwambia huyo msichana, alikuwa ni huyo Silalanga bado yuko. Katupe hiyo nini hiyo asali. Akaulizwa kuna nini? Vidudu juu shuti vidudu, yani kuna dudu huko ndani. Naangalia kuna dudu. Sasa huyo msichana hakusitupa haraka. Mimi nikifika akaniambia, hebu angalia hiyo asali. Nikauliza kuna nini? Akasema iangalie kuna wadudu ndani. Nikamuuliza huyo msichana, wadudu na friji wanawezaje kusurvive? Ila hii ni wadudu wa kawaida ama ni kwa sababu ya uchoyo wake, yeye hataki hata mtu ala asali. Sasa wadudu wametokea wapi hata wakaingia kwenye hii asali, hata huyu mama akatupa. Asa na anaendesha bwanake mbio. Bwanake akisema weekend hii kuna wageni. Haya, leta asali, leta ile samli, leta sijui nini. Mzee ataenda mbio huko, aenda akaleta hiyo samli. Hiyo samli analeta nyingi. Hiyo mama atagawanya huko, atagawanya kwenye masahani, achemshe, achanganye hiyo samli na asali, achemshe, awawekee watu wake wakule, wakipakisha tuchukue tuweke kando. Saa zingine inaweza kaa hapo kwa sababu wageni pengine hawatakuja mpaka mwisho wa mwezi wakuje tena. Anaweza kuchukua hizo akasitupa. Yaani ya kazi yake ni kutupa. Sasa na wewe ukifanya kitu ambaye ni makosa, anasema kazi yako ni kuharibu tu pesa ya mzee. Yaani umekuja hapa kuharibu tu pesa ya mzee. Na akumbuki yeye kama anaharibu, yeye anaona wewe ndio unaharibu.
Sasa yeye kila wiki, kila mwezi kama hakununua nguo mwezi huu, akienda mwezi ujao atanunua nguo kama 3, 4, 5 kama analipisha. Sasa ananunulia mtoto naye 5. Sasa huyu mzee anamwambia hata watoto wangu hawana manguo, hata manguo za baridi hawana. Mzee anaenda mbio anampatia pesa, wanaenda kununua. Na kuna mtoto mmoja hata kazi yake ni kuharibu tu nguo. Anavaa nguo akiona hana haja na hiyo nguo anairarua. Ikiraruka tu kidogo namna hiyo hatavaa hiyo tena, hiyo imezeheka, inanunuliwa ingine. Kazi yake ni hivyo. Na huyu naye msichana mdogo huyu akinunuliwa hizo nguo 5, anafaa tu nguo 2 ama 1, hizo zingine zinabaki mpya tu namna hiyo. Sasa kila mwezi huyu mama anakusanya manguo zimejaa kwenye mfuko nyeusi, anakusanya zake, anakusanya za mtoto, wanachukua. Nasema, namuuliza hizi zinaenda wapi? Ananiambia hizi zinaenda Yemen, naenda kusaidia Yemen. Yemen ni nchi maskini sana, sisi ndio tu tunawasaidia. Siku ingine anakusanya vyombo, kwa sababu hizi vyombo ananunua kila wakati. Anakusanya vyombo zenye anaona kidogo hasimridhishi, yani zimechakaa chakaa kidogo namna hii, anakusanya kusanya, anapaki mahali na masufuria. Namuuliza hizo unazipeleka wapi? Hizi zinaenda Yemen. Nikamuuliza nani anapeleka? Anasema kuna mahali tunapeleka, halafu wale wako huko wanachukua wanapeleka Yemen. Nikasema oh, kumbe ndivyo mnafanya. Akasema sisi tunafanya hivyo. Nikauliza Yemen iko wapi? Akasema si ni hapa tu Jazan. Tulienda siku hiyo ukaiona ile bahari ya Jazan. Basi ukivuka tu ya Jazan namna hii huko kando hiyo nyingine ndio Yemen, ndio ya Omar. Nikamwambia oh, ni sawa, hata nilikuwa sijui. Ndio nikajua. Siku moja wale Yemen walikuja wakashambulia hao watu wa Saudia. Yaani wale askari wa Saudia si kazi yao ni kusimama tu, hawana kazi wanafanya. Kama ni kila kitu ni imesetiwa kwa kompyuta, kama ni gari imekosea, kompyuta inapeleka ujumbe, kama ni mtu amefanya namna gani, kompyuta inapeleka. Yani hizo kamera zimejaa huko mjiani, mahali umekosea, kama ni taa za barabarani umevuka, pengine umeona hakuna mtu wa kukuona na wewe ukavuka tu haraka haraka, hiyo kamera inapeleka gari yako, unaitwa tu huko, ukiitwa unatoa fine, kwa nini ulipita wakati ule kwa taa. Sasa niliona ilikuwa imebaki tu kama dakika 2 tu hivi, na mimi nikaruka. Hiyo ni makosa, unalipia fine shilingi 100,000. Sasa wanakuwa strict, wanajihadhari sana kwa sababu ya hiyo kamera. Sasa wale wandugu askari wao wa Saudia walikuwa tu wanasimama tu. Sasa wale Yemen wana roho mbaya, wala hawana chakula, hawana kitu cha kukula, hawana nini. Kazi yao ni kukula majani ya miti, nafikiri ni miraa hizo wanakula. Hizi mairungi hizi zinaliwa na Wakenya wetu wengine huko Meru, zinapandwa sana huko. Sasa hiyo ndio wanakula. Watoto ukiangalia wamekonda kwenye TV, wamekonda hata hizi mbavu unazihesabu. Na hii nyingine yenye ya shida sana tena ni hiyo inaitwa wanaitwa msahau kidogo hiyo inji nitakwambia yenye ina shida huko Uarabuni. Kwa hivyo siku hiyo hao watu wa Yemen wakavamia askari wa Saudia wakaua watatu. Tena mara ya pili tena wakaja wakavamia wakaua wengine watatu. Wakaua mpaka ikafika 8. Ule king wa Saudi alikasirika. Alichukua ndege yake akaenda akabwaga bomu huko Yemen. Sasa ingawaje alienda akabwaga bomu Yemen akaua watu wengine, wale walengwa walikuwa wamejificha tu mahali, hata hawakupata shida, kwa sababu hawa wanakuja kwa njia ya maji, wanaogelea tu maji, alafu mpaka wanafika Saudia wanafanya madhara, alafu wanarudi. Sasa hawa ni wahalifu, ni wabaya, lakini wale ambao wako huko nyumbani wamekaa tu, wanaathirika na njaa, hawapiki mtu, hawafanyi chochote mtu, lakini kwa sababu ya dhambi ya watu wengine hawa wakawawa tu hivyo.
Lakini ni katika mmoja yao ya Biblia, katika neno ya Biblia inasema falme itaondoka kupigana na falme. Ndio hiyo basi. Sasa ikawa sasa mipaka zimefungwa, hakuna watu wa Yemen kuingia tena Saudia, wala wakawa wako Saudia basi ndio wakawa hawa basi wanafanya kazi huko Saudia, hawa wakawa hawana neno. Lakini wakutoka Saudia, wakutoka Yemen kuja Saudia walikuwa waji tena. Alafu sasa hii msaada ilikuwa ikitoka Saudia kwenda huko ikastopishwa. Sasa sijui kama walirudi wakafungua, hata sijui, kwa sababu sikufuatilia fuatilia sana hiyo maneno. Halafu sasa huyu mama kuna siku ingine akaniambia, waona hiyo TV. Nikaiangalia, kuna mtoto alikuwa amekufa pale, amekatwa shingo. Nikauliza huyo mama, huyo mtoto amefanya nini hata akakatwa shingo? Akasema mamake huyo mtoto aliolewa kwa huyo baba mtoto, alafu akakosana, huyo mama akawa amezaa huyo mtoto, akaondoka akaenda kwao. Huyo mtoto akabaki hapa na mzee. Sasa mtoto alikuwa anaenda shule, amekuwa mkubwa anaenda shule. Akaolewa mama wa kambo. Huyo mama wa kambo alipokuja akakaa na yeye kidogo tu, akamwambia mzee, huyu mtoto haruhusiwi kuishi, anatakikana afe kwa sababu asikii mtu, ni mjeuri kama mama yake. Mzee akamsikiliza akasema, oh, ni sawa. Sasa mzee aliondoka akapeleka mtoto shule, baadaye akaenda akaitisha mtoto kwa shule. Walimu akamwambia, mbona umechukua mtoto kabla wakati wake wa kutoka haijafika? Akasema, si ni wangu mwenyewe, mimi ninaacha naye kwa sababu nimechukua. Basi walimu hawakumkatasha, wakamchukua mtoto wakampatia. Mzee alienda na mtoto akaenda mpaka akashika njia ingine, akaenda kafika mahali akachukua huyo mtoto akamkata na kisu mpaka akawachanisha shingo na mwili wake, alafu akaondoka akaenda. Askari naye ama ni hizo kamera ziko njiani, hata sijui walijuaje. Huyo mtu alitafutwa akashikwa akapatikana, na huyo mtoto akapelekwa wote huko akastakiwa. Nikaulizwa, mama, sasa itakuwaje? Mama akasema, hapa Saudia hakuna shida. Kama ni babake mtoto tu amechinja huyo mtoto yake, hiyo haina shida, kwa sababu sisi Waislamu hiyo hawana shida hiyo, si ni mtoto wake mwenyewe. Itaenda kesi tu hivi hivi tena huyo mtu atawachiliwa, atakuwa huru tu. He, nilishangaa na hii nchi nakaaje? Ndio mara yangu ya kwanza kusutuka. Yaani mtu unachukua mtoto yako unamchinja kama ng'ombe ama mbuzi ama kuku, tena hata huna wasiwasi kabisa damu yako mwenyewe. Hela hizo roho ni roho kweli ama ni mashetani zinaishi? Lakini hawa ni wa baba yao Ibilisi, na kazi za baba yao Ibilisi ndizo wanazifanya. Maana shetani haji tu, ila anakuja kuiba, kuua, kuchinja na kuharibu. Haji kufanya mazuri. Lakini Yesu alikuja ili wote wawe na uzima wa milele. Sasa hawa watu pepo amewavamia sana. Yaani mtu anafanya baya tu na anaona kama ni nzuri tu, yeye hata anaendelea tu kufanya. Sasa mtoto mdogo kama ule alikuwa hana dhambi yoyote, hajamkosea mtu yoyote, eti kwa kuwa unamsikiliza huyu mama mdogo, ati anasema huyu mtoto achinjwe, wewe unasema ndiyo ni sawa, hakuna neno, unachukua mtoto unamchinja. Na hawa watu wanasema wanaenda mbinguni. Hata sijui kama mbingu yao hiyo watu ni wa aina gani, mimi sielewi, kwa sababu ya maovu hao watu wanafanya ni makubwa, tena hata ni chukizo mbele za Mungu. Sasa huyu mama ambaye mimi nilikuwa nakaa kwake, yeye naye ana roho mbaya kupitiliza, hana roho nzuri kabisa, na hawezi kukaa na mtoto ya mtu. Mimi mwenyewe nilikuwa mtu mzima, nina akili zangu timamu, si mtu mdogo, ananitesa. Je, yeye kama angekuja kupata mtoto wa mwingine ako hapo na yeye ndiye ameolewa hapo, ni bibi ya pili, ingekuwaje? Si hata hiyo mtoto yeye mwenyewe ndiye angemchinja na kisu, kwa sababu ya hii roho mbaya alionao. Alafu yeye mwenyewe na ule bwana yake walikuwa wanakosana mara kwa mara. Sasa na huyu mama yuko mkali kuliko huyo mzee. Mzee hata akijaribu kusema kitu hasikii. Sasa hapo ndio wanapitania saa yote. Sasa Siku moja huyu mzee akaniambia, huyu mama ananiombeanga mabaya kwa sababu mimi nina pesa nyingi sana huko banki. Kwa sababu mimi nilikuwa nikifanya kazi ya pilot na nilikuwa nalipwa yani karibu 50,000 kila mwezi. Kwa hivyo pesa yangu zote wakati ile nilikuwa niko kazini, mimi niliziweka sana, kwa hivyo iko nyingi. Kwa hivyo huyu mama huwa anataka mimi nife ili hizo pesa na hizi nyumba zangu agawanye yeye na watoto wake. Sasa hii mimi sina maana kwake. Nilikuwa na maana wakati ile nilikuwa kazini, lakini saa hii mimi siko kazini, sina maana. Nikashangaa. Yaani mtu una maana na mtu wakati wewe anakusaidia yuko kazini. Na analalamika huyu mama, anasema huyu mzee anipi chakula, huyu mzee haangalii watoto, anunulie manguo, huyu mzee siku hizi ameniachilia. Sasa mimi nashangaa, wakitaka kwenda nje anamtuma mtoto mdogo, kamwambie baba, sisi tunataka kwenda nje. Baba anatoa shilingi 500 anampatia. Sasa nauliza, hizo si pesa, anataka apewe pesa ngapi kama hizo si pesa? Na shilingi 500 soko ni nyingi, utanunua ile unanunua mpaka ibaki. Mtoto ndiye anaanza kukua kuwa, sijui ndiye alikuwa na miaka 8. Kamwambia baba, nataka abaya, yani hizi buyu buyu. Mtoto babi abuye na malabaya, yani abuye nataka abaya. Yeye huyo mama anaweza kununua hiyo abaya, lakini mpaka babaka amnunulie kwa sababu ni msichana wake. Basi maisha ya hiyo watu wana utajiri, lakini huo utajiri wao hauna maana, kwa sababu Biblia inasema wafaa nini mtu akiwa na mali nyingi na yeye ni mchoyo? Hiyo mali nyingi itamsaidia na nini? Huyu mama kwa uchoyo ni number 1. Yaani mahali utaona anatoboka sana akitoa vitu vyake ni wakati wageni wake wamekuja, atawapigia kahawa, atawafanyia nini. Lakini wewe ulio hapa hata uruhusu kula hizo vitu vyake kabisa. Ataweka tu hii ni ya fulani na hii naye ni ya fulani na hii ni ya fulani. Wewe hata kama utabaki na njaa hakuna shida. Na wewe umeshinda kufanya kazi hakuna shida. Kazi ni ya muhimu huko, lakini kukula si ya muhimu.